Inda shajarati Musa alayhi salatu wassalam. Nadhani tuko hapo sawa. Dharfi magani shajarati Musa alayhi salatu wassalam, nini kilitokea mpaka mti wa Nabii Musa kusajiliwa katika hichi kisa? Na kisha Bwana Mtume tabaruka aliambiwa na Jibril, shuka uswali. Nuktatul ishara, baada ya Misri maisha yake kimbilio Madian, wasala Musa ila Madian, na kwenda kwenye shajarati Musa. Nini kilitokea inda shajarati Musa? La yarifu ahadan wala yarifuhu ahadun. Amefika Madian, hakuna anayemjua wala yeye hajulikani na yeyote. Faman yawi ilaihi fi lail, afikie wapi sasa usiku jamani? Wawajada imraatani tadhudani ghanamahuma, akawaona mabinti wawili wamejitenga pembeni na wanyama wao pale Madian. Sawa, wanasubiria an yasqiya nasu fatasqiya, na wao wapate shea ya manywesho ya wanyama. Amefika Madian jioni jioni, raa Musa dhalika, aliliona lile, mbona kuna watu wengi, lakini pembeni wale mabinti hawana msaada. Sasa fi qalbihi hananun karim, ni moyo ambao una ukarimu wa hali ya juu sana na mapenzi. Aliwauliza, limadha la tastaqiyani, mna nini nyie? Mbona hawa wanyama hawapati maji wakati huu? Walisemaje? Qalata la yumkinu lana an nasqiya ghanamana, sisi bwana hatuwezi kuwanywesheza wanyama wetu, hata yasqiya nnasu, mpaka watu wamalize. Annahum aqwiyah, hawa watu hawa ni watu wana nguvu, wa nahnu dhuafa, sisi madhaifu. Waliannahum rijalun wa nahnu inath, na sababu kubwa nyingine, wao ni wanamume, wana nguvu ya kufanya wanachokitaka, sisi ni wanawake, hatuwezi kufanya hivyo. Sasa ndiko tunapokwenda kwenye shajaratu Musa. Fasaqayata waqalata, aliwasaidia, anjweni, leteni wanyama wenu haraka sana. Akafungua funiko la kisima akachota maji, haya mbuzi wenu wapate kunywa maji. Wa abuna sheikhun kabir, alipowapatia huduma ile dhahabata, wakaenda nyumbani wale mabinti wawili. Wakati habari imekwisha, inda shajarati Musa, sawa, aina yadhhabu Musa lana, wakati sasa jioni saa moja moja, aende wapi? Wa ila aina yawi fi llail, wapi anafikia usiku na ni mgeni? Aina yabitu, atakulala atalala wapi? Innahu la yarifu ahadan wala yarifu ahad, hakuna anayemjua. Tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir. Ndiko sasa alijisogeza, kuna mti una kimvuli, akamwambia Mwenyezi Mungu, lima anzalta, sababu gani imenifanya inilete hapa mimi, min khairin, lakini kwa sababu hiyo basi ipo khairi ya mtu aliyefikwa na fakiri. Ndiyo inda shajarati Musa, alijisogeza katika mti kisha akalalamika, ah, mbona kama inakuwa habari haiko sawa hii ya Rabbi. Nini sasa? Kuna mambo mengi sana yalitokea hapo shajarati Musa. Wakati ule wameenda nyumbani, baba amewauliza, mbona mmewahi kurudi? Walisema qaddara Allahu lana rajulan kariman sakalana, Mwenyezi Mungu leo ametuletea mtu mkarimu sana, amekuwa ndio sababu ya sisi kunyeshea wanyama haraka. Taajaba sheikhun wa arafa annahu rajulun gharibun lianna ahadan lam yarhamuhunna yawman, huyo atakuwa ni mtu mkarimu tu, hakuna yeyote ambaye siku moja alijitokeza kuwaonea huruma nyinyi mabinti zangu. Naam, tuna habari ndefu sana lakini kwa sababu ya kadhia ya wakati, unaona ipo habari ndefu sana. Baadaye Tufupishe wakati kidogo. Mmoja katika wale mabinti wawili alitumwa na baba yake kamtafute yule kijana, si mtu wa kawaida, ndo atalab. Lakini baadaye ikaonekana tena aozeshwe Nabii Musa kufika pale, na alifikia kwa nani? Ni kwa mtume pia. Katika Madian palikuwa na mtume kadhalika wakati ule. Nabii Musa hajawa mtume bado, ndio kijana. Wakati ule Madian pana mtume, kwa sababu mitume walikuwa na kawaida wa kutumwa katika maeneo, labda mtu anaambiwa nenda lingania Tanzania tu, mwingine nenda kijiji fulani, nenda ukoo fulani. Sasa Madian ni eneo la mji ambalo linapakana na Misri, Egypt. Palikuwa na mtume anaitwa Shuaib. Ndio hawa mabinti hawa, sawa, alikuwa anaishi nao Nabii Shuaib alayhi salatu wassalam. Basi jaat ihda huma tamshi ala istihya, ndio binti mmoja aliona akamtafute yule kijana kwa sababu yeye mwenyewe hamjui. Alimwambiaje baada ya kumuona Nabii Musa kuna binti anakuja katika huo mti ambao tunauzungumza hapa, shajarati Musa. Alimwambia inna rabbi yad'uka liyajziyaka ajra ma sakaita lana, baba anakuita pengine akakulipe ujira wa kile ambacho umetufanyia favor ya kutunywesheza wanyama wetu. Nabii Musa wakati anaomba dua, ya Rabbi lima anzalta ilayya nini, sawa, min khairin faqiru. Baadaye akaja akaona kad ajaba duaahu wa bawa lahu fama aba, Mwenyezi Mungu kashamjibu dua, hakukata, akamwambia atwende binti, kama baba ananiita hakuna shida. Ndiko alipoenda akapokelewa na mzee Shuaib. Baadaye kisa ni kirefu, alikuja akaozeshwa. Na habari imekwenda baada ya kuozeshwa miaka kadha wa kadha. Sasa sitaki nichukue wakati mrefu sana kwenye kumzungumza Nabii Musa. Huna hapa, sitaki nichukue wakati mrefu. Nimekupa kisa kidogo tu kinachoonyesha inda shajarati Musa. Huo mti wa Nabii Musa una khawaswi gani? Nyingi. Kuna dua ilifanyika hapo, lakini tunaona kwamba ndiyo sehemu ambayo alifuatwa Nabii Musa na binti wa Shuaibu kwenda nyumbani, aende akachukue mengi, kuanzia ndoa aliipata kule ndani kwa nyumbani kwake, lakini ile fimbo ya miujiza alichukua pale kwa Shuaib. Pana mambo mengi sana lakini tunaenda mbele. Fantalaqa alburaku, baada ya kuambiwa swali hapa, hapa ndiko panapopatikana mti wa Nabii Musa. Wakawa sasa wanakwenda yahwi bihi, wanapomoka, safari imeiva, sawa. Thumma qala Jibril, mbele kidogo Jibril alimwambia shuka na hapa uswali, sawa. Fafala, akafanya. Thumma rakiba, kisha akampanda Burak. Qala lahu atadri aina sallaita, Jibril alimuuliza Bwana Mtume, unafahamu hapa umeswali wapi? Alimwambia la. Kisha akamwambia sallaita bituri Saina, umeswali bonde takasifu Turi Saina, mlima Sina, uko kule Maka. Wapi? Misri, Turi Saina, mlima Sina, uko Turi Saina, uko Misri. Haithu kallama Allah, kiasi ambacho hapo ndiko ambako Mwenyezi Mungu alikuwa anaongea na Nabii Musa Turi Saina. Kwa hiyo nimekushusha hapa Turi Saina, bonde la Turi Saina, bonde takasifu, maeneo ambayo Nabii Musa akisimama hapo anaongea na Mwenyezi Mungu. Pata baraka ya jambo hilo. Kumbuka kisa, ukikumbuka kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam kukaa kwa Nabii Shuaib, leo baada ya qadha Musa al-ajala, miaka alioambiwa ishi hapo kama ni ujira. Sasa sara bi ahlihi wa wadaa shaykhan wa wadaahu shaykhun wadaa lahu. Ipo habari hapa.
Baada ya kusafiri Nabii Musa toka Madian kwenda anarudi nyumbani kwa miaka hiyo, njiani sasa, sawa, ataha nudia bainahuma bainama huma yasirani wa Musa yabhathu annari, yuko na mkewe njiani. Tizama hapa katika Turi Saina ujue ilikuwaje Nabii Musa anaongea na Mwenyezi Mungu kwa wakati wa kwanza kabisa, anaongea naye baada ya kutoka Madian anakwenda Misri kurudi. Njiani baridi ni kali, Nabii Musa anatafuta walau basi madha yasna'an, wafanye nini kupata moto? Idha lam yajida naran yastalihani, kama hawakupata moto wa wao kujifukiza kidogo wapate joto la moto. Sasa bainahuma wa bainama huma yasirani, wakiwa wawili yeye na familia Musa yabhathu an nari, anatafuta moto. Idh raa naran, akaona chechea mbali kidogo, akawaambia watu wake familia, umkuthu, emtulieni kidogo, inni anastu nara, hapa nimeuona moto, la'alli atikum minha bikhabasin, huenda nikakuleteni kaa la moto, au ajida ala nari huda, ama kule motoni kule nitakapopafika nikapata ku... Naam, saidi yake imempeleka qibala nari, upande wa moto, ala janahi shauki. Falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Hichi ndicho kipengele ninachotaka niwaambieni kwamba hapa anaambiwa swali wakati panapoitwa Turi Saina, haithu kallama Allahu Musa taklima. Ndio siku ya kwanza kabisa ametoka Madian anakwenda zake Misri, anarudi njiani anaambiwa ya Musa, Mwenyezi Mungu anamwambia inni ana rabbuka fakhla'na alayka, hapo uliko pahala patakasifu, vua viatu, innaka bilwadi, uko katika bonde ambalo ni muqaddasi, ambalo kwalo tukufu sana, tua udongo wake mtukufu mno. Unaona, ndiko sasa alimwambia sallaita bituri Saina, umeswali sehemu inayoitwa Turi Saina, haithu kallama Allahu Musa, wakati ama namna nafasi sehemu ambayo Mwenyezi Mungu alikipenda sana kuzungumza na Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Naam, katika marahil hii ni marhala ya nne, tunakwenda mpaka tukimaliza kisa hichi.